Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Kikosi cha Yanga kimeweza kuibuka na ubingwa wa Kombe la Mapinduzi baada ya ushindi wa penalti 4-3 dhidi ya Simba baada ya dakika 90 kukamilika kwa sare ya kutokufungana. Nyota wa mchezo huo ni Farouk Shikalo ambaye aliweza kuokoa penalti moja ya Joash Onyango na Meddie Kagere kuweza kugongesha mwamba penalti yake moja. Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa msumbufu ndani ya dakika zote 90 amesema kuwa wachezaji wenzake walimwomba awape sapoti, naye akasema kwamba ana tatizo atafanya kazi. Alifunga penalti ya mwisho iliyomshinda mlinda mlango Beno Kakolanya ambaye hakuwa na namna baada ya kuokoa hatari tano ndani ya dakika 90. Nikimnukuu alisema kwamba nilikuwa sijapanga kucheza ila wachezaji waliomba nicheze, nami nikasema kwamba nitacheza kwa kuwa mchezo ni kazi yangu na nimefanya hivyo, ninafurahi. Mashabiki wangu na mashabiki wa Yanga, ni wakati wetu wa kuendelea kupeana sapoti. Huu unakuwa ni ubingwa wa pili kwa Yanga inayonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze, huko Simba tatu ndani ya kabati. Kumbuka mchezo huu ulikuwa ni mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo Yanga kwa upande wao waliweza kufuzu fainali kwa kuweza kuwafunga klabu ya Azam FC, wakati Simba wao waliweza kuingia fainali kwa kuweza kuwafunga klabu ya Namungo FC. Na penalti za Yanga kwa siku ya jana ziliweza kupigwa na Tuisila Kisinda, Abdalla Shaibu Ninja, Zawadi Mauya pamoja na Saido Ntibazonkiza, wakati Tonombe Mkoko Mwalimu kwa upande wake akiweza kukosa penalti. Huku upande wa Simba waliopiga penalti hizo ni Francis Kahata, Chris Mugalu, Gadiel Michael Mbaga, nyota huyo ambaye alitokea katika klabu ya Young Africans lakini kwa sasa hivi anakipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati waliokosa penalti ni Meddie Kagere, MK14 Terminator pamoja na Joash Onyango, ambapo beki huyu anatokea katika yale maeneo ya pale nchini Kenya na Joash Onyango aliweza kupiga penalti iliweza kudakwa na mlinda lango wa klabu ya Young Africans ambapo aliweza kupangua mkwaju huo. Hapa namzungumzia Farouk Shikalo ambapo pia naye anatokea pale maeneo ya nchini Kenya. Na siku ya jana mchezo huo ndani ya dakika 6 tu tangu kuanza kwa mchezo huo, Miraji Athumani wa Simba alikosa bao akiwa amepiga shuti kali logonga mwamba na kutoka nje, huku dakika 3 baadaye Saido Ntibazonkiza akipiga mpira uliompata Michael Sarpong aliyeweza kupaisha juu ya goli mpira huo. Safu ya ushambuliaji ya Yanga ilionekana kutokuwa makini katika umaliziaji, kwani Sarpong alinyima tena timu yake bao dakika ya 25 baada ya kupiga mpira uliokolewa na golikipa wa Simba Beno Kakolanya baada ya mabeki wake kuweza kupoteza umakini wa kulinda hatari hiyo. Mwamuzi wa mchezo huo alikuwa ni Nasir Salum, alitoa kadi za njano kwa wachezaji watatu wa timu hizo, akianza na David Kameta almaarufu kama Duchu baada ya kuweza kucheza rafu dakika ya 28 ya mchezo, wakati Haruna Niyonzima wa Yanga naye akipewa kadi dakika ya 32 kwa kuweza kumchezea rafu Yasini Mzamiru, huku kadi ya mwisho ya kipindi cha kwanza ikienda kwa Kennedy Juma wa Simba aliyemchezea rafu TK Master, hapa namzungumzia Tuisila Kisinda kunako dakika ya 45 ya mchezo. Simba walikosa bao dakika ya 38 baada ya Francis Kahata kupiga mpira wa kona uliompata Joash Onyango, beki wa Simba aliyepiga kichwa na kutoka nje kidogo ya goli, huku Michael Sarpong akipoteza tena bahati kunako dakika ya 38 ya mchezo baada ya kupiga shuti nje akipokea pasi nzuri ya TK Master Tuisila Kisinda. Timu hizo zilikwenda mapumziko zikiwa hazijafungana, huku kila timu ikionyesha kuwa na kiu ya kutoa ubingwa huo, ambapo mara ya kwanza ziliweza kukutana kwenye fainali za mashindano hayo mwaka 2011 ambapo Simba waliibuka na ushindi. Makocha wote wawili walifanya mabadiliko kipindi cha pili, ambapo Cedric Kaze wa Yanga aliweza kumtoa Adeyum Saleh akamwingiza Paul Godfrey Boxer, wakati Sarpong akitoka nje akimpisha mshambuliaji mwenzake Waziri Junior. Wakati upande wa Simba kaimu kocha mkuu Selman Matola Aliweza kuwatoa Hassan Dilunga HD aliyepata maumivu ya misuli ya paja, nafasi yake ikachukuliwa na Chris Mugalu, na Miraji Asmani Sheva aliweza kupumzishwa na kuingia Ibrahim Ajibu Migomba, nyota ambao waliweza kuingia na kuweza kubadilisha mchezo na Simba wakaweza kupata nguvu ya kuweza kushambulia. Katika kipindi hicho cha pili, Niyonzima alipiga shuti kali kunako dakika ya 47 ya mchezo akipokea mpira wa krosi uliopigwa na Kisinda, lakini liliweza kudakwa na goalkeeper Beno Kakolanya, huku Saido Ntibazonkiza akipiga mpira wa faulo dakika ya 54 baada ya Kisinda kuchezewa rafu. Hata hivyo shuti hilo lilitua mikononi mwa Kakolanya. Ajibu naye aliweza kupaisha mpira akipiga shoti lilopita juu ya lango la wapinzani wao. Ilikuwa ni dakika ya 90 ya mchezo huo. Beki wa Simba Joash Onyango, raia wa Kenya, aliweza kuibuka mchezaji bora wa mechi hiyo, ambapo aliweza kuzawadiwa shilingi milioni 1 huku akifikisha idadi ya wachezaji bora watatu kwa mechi tofauti kutoka Simba, akianza na Miraji pamoja na Francis Kahata. Miraji pia ndiye alikuwa kinara wa mabao katika mashindano hayo akifunga jumla ya mabao 4. Yanga kwa siku ya jana walikuwepo na Faruk Shikalo, Kibwana Shomari, Adeyum Saleh, Saidi Makapo, Abdallah Shaibu Ninja, Mkokoto Nombe, Tuisila Kisinda, Zawadi Mauya, Michael Sarpong, Saido Ntibazonkiza pamoja na Haruna Niyonzima. Wakati Simba walikuwa na Beno Kakolanya, David Kameta, Gadiel Michael Mbaga, Kennedy Juma, Joash Onyango, Tadeo Liwanga, Hassan Dilunga HD, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Francis Kahata pamoja na Miraji Asumani. Na tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo timu ilikuwa Yanga waliweza kutoa taji hilo mwaka 2009, 2009 wakapita nalo Miembeni, wakati Mtibwa Sugar waliweza kutoa kombe hilo mwaka 2010, 2011 klabu ya Simba wakaweza kusepa na kombe hilo, wakati mwaka 2012 Azam FC waliweza kupita na kombe hilo, 2013 wakafanya hivyo hivyo. Hapa nazungumzia klabu ya wanalambalamba Azam FC, wakati 2014 klabu ya KCC iliweza kupita na kombe hilo. Mwaka 2015 Simba wakaweza kupita na kombe hilo. 2016 klabu ya Ura wakapita na taji hilo. Azam FC wakaja kupita nalo 2017 pamoja na 2018, huko mwaka 2019 wakaweza kuchukua kombe hilo mara tatu mfululizo. Kwa hiyo klabu ya Azam FC wameweza kuchukua kombe ile la Mapinduzi Cup mara tano, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameweza kuchukua kombe hilo mara tatu, wakati Yanga wameweza kuchukua kombe hilo mara mbili, ambapo mwaka 2020 Mtibwa Sugar waliweza kuchukua kombe hilo, lakini msimu huu wameweza kutolewa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na mwaka 2021 bingwa wa mashindano hayo ni klabu ya Yanga Sport Club, ambapo waliweza kupita na kombe hilo kwa siku ya jana, ambapo furaha nyingi sana ilikuwa katika yale maeneo ya Zanzibar kwa ushindi ambao waliweza kupata klabu ya Yanga.